Mpenzi mtazamaji wa Nyapala Entertainment, niko na mama mchungaji. Tutamfahamu ni mama mchungaji wa mchungaji ambaye ndiye anayelisha katika ushirika huu wa kanisa hili ambalo lipo huku mlimani Meru. Nimefurahi sana kuwepo mahali hapa, kanisa ni kubwa. Mama mchungaji, habari yako?
Nzuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mama, mko hapa, ninachotaka kujua tu ni furaha yako kupokea ugeni ambao umetokea Dar es Salaam.
Kipekee kabisa tunamshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo wageni kutoka Dar es Salaam wamefanikisha sherehe yetu vizuri. Tunashukuru kwa sababu hatukutegemea, lakini kwa neema za Mungu sherehe yetu imefanikiwa. Tulikuwa na sherehe kanisa la Liganga, lakini tunashukuru Mungu kanisa la St. John walitupatia kwaya nzuri ikaweza kutusherehesha, tukauona uwepo wa Mungu. Tunashukuru Mungu kwa hilo.
Kando ya hiyo kwaya kuwasherehesha na kufurahi mkawa mmepata hiyo huduma, ni kitu gani kingine ambacho umekiona ni cha tofauti leo katika mwaka huu tofauti na miaka mingine?
Kitu ambacho nimekiona leo tofauti, kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa sababu miaka mingine yote sikuwa katika kanisa kubwa kama hili, alafu pia nilikuwa bado sijawa mama mchungaji, lakini mwaka huu ninashukuru Mungu kwa sababu tayari nimekuwa mama mchungaji. Kwa hiyo mimi hilo ni jambo la kwanza, ni mwaka wangu wa tofauti na miaka mingine. Jambo la pili, ninashukuru Mungu kwa kwaya ambayo imetuwakilisha vyema. Tumeona Yesu Kristo amezaliwa kwetu kabisa, kwa sababu hatukutegemea jinsi ambavyo Mungu amefanya mambo mazuri katika kanisa letu. Tunamshukuru Mungu.
Asante sana. Wewe ni mama mchungaji na umesema kipindi hicho ulikuwa sio mama mchungaji. Una muda gani tangu uwe mama mchungaji?
Nina kama miezi 4 kwa sababu mchungaji ndo huyu ndo mchungaji wa kwanza katika hili kanisa na pia ni mgeni. Kwa hiyo alipata shahada ya uchungaji mwaka huu mwezi wa 6.
Wow. Jambo jema sana. Ukuwa mama mchungaji, kabla ya hapo umekuwa ukiona wamama wachungaji wakiwa wanashughulika na mambo mkini, labda waliwe kukushuhudia kwamba yani kwa mama mchungaji kuna mambo magumu yapo, japo labda wewe unaweza ukaniambia kwa uzoefu wako ulivyoanza, unategemea kuona nini kutoka kwa washirika?
Mimi ninachotegemea kuona kwa washirika ni ushirikiano, lakini pia hii kazi kutokana na wamama wenzangu ambao tayari wao ni wazoefu, naweza kusema labda ni wazoefu kwa sababu mimi ni mgeni, lakini wao waliniambia kwamba hii kazi ni ngumu, lakini si ngumu kama utamtegemea Mungu. Na mimi ninamtegemea Mungu na nina imani na Mungu wangu ninayemtumaini ya kwamba hii kazi ni rahisi kama ukiwekeza kwa Mungu wako. Imani yangu ni kwamba Mungu azidi kunihifadhi na kunitunza na kunipa uwezo wa kuzidi kusimama na kanisa letu, na mimi kama mama mchungaji azidi kunipa uwezo zaidi wa kuweza kushirikiana na mama wenzangu kama mama, niweze kutoa ushauri kwa mama wenzangu, kwa sababu naamini Mungu amenichagua, anajua kitu ndani yangu kipo. Amina.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Nashukuru sana kwa hayo maneno mazuri na namna ambavyo ulivyojitegemeza kwa Mungu. Mpenzi mtazamaji, ni kushukuru sana kwa kutazama na kusikiliza mazungumzo haya na mama mchungaji. Hadi wakati mwingine tena, ndio hivyo tunahama kutoka huko Meru tukirudi Dar es Salaam. Mungu aendelee kukubariki hadi wakati mwingine tena.